Habari zenu jamani, kwa majina naitwa Dia Said Miraji. Bado tunaendelea na akili za bange kuhusu walimu waongo. Unataka kujua waliongea nini? Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ujue waliongea nini.
God have mercy upon us.
Mzee wa kuponda walimu huyo, tukamsikilize leo ana nini. Mzee wa kuponda walimu huyo.
Kuponda walimu eh? Ila nini nikamsikilize.
Mzee wa kuponda walimu. Mzee wa kuponda walimu, simama, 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 simama. Oh, nimechoka kwanza. Hadi kiuno kinauma. Sio kukimbia huko. Mzee wa kuponda walimu. Leo kitu gani tena cha kuwaponda walimu?
Walimu waongo.
Waongo kivipi?
Walimu wamekaa na kutufundisha na kutuaminisha eti kwamba akili ni nywele.
Ndio, akili ni nywele.
Sio kweli. Mimi nataka niwaulize swali moja. Mmeshapita barabarani huko mkaona machizi wanavua nguo wanatembea uchi, wengine wana machizi ambayo hajielewi. Ushakumwona kuna chizi ana kipara?
Hapana.
Wote wana nywele.
Ndio.
Haya, tukienda bungeni mule kuna viongozi wako bungeni wamekaa mule wanauwalaza hawana nywele hata hii moja, si ndio?
Ndio.
Sasa ina maana kama akili ni nywele na wale viongozi hawana nywele hata moja na wako bungeni, unaweza kuingia bungeni huna akili?
Hapana.
Hao machizi wanaotembea wanavua nguo na nywele wanazo. Kama akili ni nywele, sio ungekuwa na akili, kwa nini unavua nguo? Walimu waongo.
Ah, kweli walimu waongo.
Walimu waongo.
Ni hata msikiti.